Endelea kutuma meseji yako. Kuna sehemu unahitaji kujifunza kupitia mtumishi wa Bwana. Namba ni 0679 280 260. Ukiendelea mtumishi, nitakuja pia kusoma meseji ambazo siku nyingi sana zinaendelea kuingia.
Asante sana. Basi ninajua nina maneno mengi ya kuongea, lakini pia nataka tuwe tunashare na wewe msikilizaji, unapoweza wewe share, uliza swali au na wewe weka na wewe maoni yako, tutashare pamoja kwa namna hiyo. Sasa niongee katika swala hili, nipo kwenye hatua ya kwanza hii ya kuhusu uwepo wa malaika, kinachothibitisha kwamba uwepo wa malaika wapo. Nataka bado nibaki hapa hapa kwanza kabla sijaenda hatua ya pili na nyingine, ni kwamba unaposoma Biblia wakati mwingine utakuta mahali panasema watu. Kama mfano, kama ungekuwa na Biblia hapo, ningeweza kufungua kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa pili, utakwambia kwamba Ibrahimu akainua macho yake akawaona watu watatu mbele yake, akawakimbilia akasujudu. Sasa Biblia pale inasema watu, lakini alichokuwa anakifanya Ibrahimu pale alishajua kama wale ni malaika, ndio maana aliwakimbilia na kuwasujudia na kuwaomba sana kwamba watulie kwake, ndio baadaye wakambariki kwamba atapata mtoto katika uzee wake na mke wake Sara. Sasa inaposema watu pale, bado kitaaluma ya theolojia, elimu ya Biblia ni sawa, malaika pia wana sifa ya kuitwa watu vile vile. Kwa hiyo unaposoma Biblia uwage makini kuangalia sentensi inaonyesha nini. Kwa hiyo inaweza ikaonyesha binadamu ikasema watu, au ikaonyesha malaika ikasema watu, ila sentensi ndio itakuambia kwamba wanamaanisha nini. Kwa hiyo inabidi unaposoma Biblia uwe makini kabisa katika jambo hilo. Sasa niende sehemu ya pili, nataka niongee tena sehemu ya pili, asili ya malaika. Asili ya malaika. Na lengo la kufundisha hivi ni kwamba hawa malaika tukiwategemea kwenye maisha yetu walokole, watatuwezesha kwenye maendeleo ya kanisa au maendeleo ya kijamii, kama vile kiuchumi, huwa wao ndo wanaweka wepesi. Ukumbuke kwamba kuna watu wa duniani huwa wanategemea mashetani ili awawezeshe kwenye mambo yao wanapotaka kufanikiwa, lakini